Nikipelekwa kila ile sehemu, mimi sina urafiki na mtu katika wale pale ninaowakuta kwenye ile kazi, yaani sitengenezi hata mmoja urafiki na yeye.
Na mtu eh. Mm.
Shanaelewa manisefu, yaani kwa sababu mimi niko katika ile familia, sasa nitatengenezaje urafiki na wewe?
Yeah. Mm.
Na mimi ninaletwa pale kama ni jicho la tajiri mwenyewe. Sasa mimi na maana pale sicheki na kima, full time wananikuta niko serious, yani sina time.
Mm. Serious. Mm.
Mpaka yule meneja pale petrol station alikuwa akiniona hivi mwenyewe anatetemeka, anaona huyu jamaa anaja naachwa tu pale. Sasa mpaka ikawa anaachwa anaondoka, akija aniacha tu dakika ngapi huyo anaondoka, ananiachia funguo ya ofisini kwake.
Mm. Anaondoka. Unajua ni mtoto
Umeona, ananiachia funguo ya wapi? Ya ofisini kwake.
niko wapi?
Yani mimi nazunguka pale nje, alafu huyo naingia ndani ofisini mule. Nikiingia ndani ofisini naweka laptop oni tap tap tap, naangalia kamera zinavyojiseti, naona namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, yazunguka mule yazunguka namba 1, 2, 3, 4, 5, 6, inarudi moja tena.
Mule mule. Mle mle.
Inazunguka, yani naweza nikakaa mle nusu saa au masaa saa moja na nusu, natoka tena nje, nazunguka tena nje mpaka saa 12 hiyo.
Mm.
Anakuja saa 12, akija unajua ananichukua, tunaondoka.
Jioni. Mm.
Sasa walikuja wakakoma hiyo siku ya Ijumaa.
Mm.
Ijumaa kaja kaniacha, akaenda zake kwenye shughuli zake, huyo akazunguka. Ijumaa jioni sasa kaja yule meneja pale ya kuamini siku hiyo.
Mr. Lee, manager.
Mimi tulipokuwa ofisini kule alishaniambia, "Abdul, we take our money home." Nikamwambia, "Okay, there is no problem, Mr. Lee. We must be serious, my brother." Sasa mimi nilipotoka tu kule ndani kule, kaja huku kwa meneja wake, nikatulia kama dakika 10. Kumbe kule ndani kishanionyesha yale maboksi matupu yale.
Mm.
Na kuna sehemu kuna kamba aliziweka.
Mm.
Basi mimi nilichukua ile box tupu, badala kama dakika 15 tu nikaenda pale mlangoni nikabonyeza ring, akanifungulia mwenyewe, nikaingia ndani. Hela hizi tia kwenye box. Tia kwenye box, hela yote kazitoa kwenye mashine mle.
Mm.
Kishazitoa na kishazihesabu, si mashine na kujulisha pale kwamba ile humu ndani kuna kiasi gani cha hela.
Mm. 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 Mm.
Katoa zote mule, kaziweka juu. Kila mashine katoa kaiweka, kila mashine katoa kaiweka. Mimi basi nilipokuja pale nazitia ndani ya box tunazipanga. Na nasema kitita kama hichi kama napata chance ya kwenda nacho mbio, sio mchezo. Moyoni hizo kakunja ngakunja ngapiga kamba kiki, kiki. Ile box sasa nikalipanda juu lile. Kiki, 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 nikalikanyaga kanyaga. Yaani sio kama vile limesimama.
Mm.
Nimelikanyaga kanyaga zile engo engo zile nikawa nimezi ponda ponda zile.
Bonda bonda
Yaani ukiliangalia ile box unaliona kama yani alikutamanishi, yani nilipanda panda juu, yule meneja ananiangalia, nikalipanda panda juu.
La kawaida tu.
Kalifunga, nikamuuliza Mr. Liaquat, is all finished? Ananiambia ya Abdul. Kafunga.
Mkwala huo.
Akanifungulia mlango, mimi nikatoka huko kwenye gari, nikaenda nyuma ya kiti cha nyuma kile cha dereva cha nachokaa mimi kama kwenye gari yako, nikalingia nikalitupa mle box biu, nikafunga.
Eh. Eh.
Alafu nikatoka pale nikakaa kule kando ya barabara kule, nikawa nimesimama kwenye kona
Eh. Eh. Barabara eh.
ya gereji ile, nimesimama kwenye kona. Sasa naona kule barabarani kote na gari ilipo, yani kote naona.
Ilivyo. Sasa da jamaa.
Kimya, nimesimama naangalia kule vizuri, yule kapiga kule ndani kaongea. Alipowasha gari tukaja kanisimamishia gari hapa mbele yangu hapa. Kunisimamishia, nimefungua diru kule kule kwenye hela nimeingia kona.
Ah!
Sasa ikawa kila nikiletwa pale yule muhindi anajua mimi naja na yule meneja anajua mimi naja na bunduki.
Kumbe huna chochote.
Kumbe sina bunduki, yani nikivamiwa na uwawa dakika 2 tu. Siji na bunduki wala sina bunduki. Lakini ni zile action zangu nakuwa unaona kama mimi na bunduki, unaona.
Bunduki yani. Wasi komando.
Naona da huyu jamaa huyu, yani ukimletea masiara dakika yote anaweza kakuua.
Wewe ndio maana Mr. Lee anakupenda wewe.
Umeona bwana, naona da huyu jamaa. Basi nikiletwa nikiachwa tu pale utamsikia yule bosi, "Abdul, come my brother." Ananiita yule jamaa mle ndani. Basi na anatoa hela.
Manager.
"Take the cold drink man, me and you." Nachukua nanunua koma 5 kubwa ile Coca-Cola mbili.
Ninunulia yangu na mimi na yake, nikija nampa. Naambia okay Abdul, nice my brother. Fungua na kunywa. Nimekwenda nimekaa mpaka nikaona da, huyu Mr. Lee huyu anataka kuja kunitoa sadaka. Maana sasa naona kuna sometime unakuja magari ya makaladi mle pale petrol station pale. Wanatia mafuta, lakini vile wakitia mafuta macho yao yote yako
Kwako
yaani kama zile siku nilizokuwa nimekaa pale kama wanatonyana bwana, pale kuna bodyguard. Pale kuna bodyguard kaletwa Rastamani. Pale kuna bodyguard kaletwa. Sasa wale makaladi wakija pale na gari zao wanapiga muziki nini, lakini nikiwacheki hivi naona wote wananitupia mimi, kwa sababu ile petrol station wanajua hii na miela, watu wanatia mafuta hapa kila kitu.
macho.
Ni akili ikawa sasa hapo inaniuma, naona da, huyu Mr. Lee anataka kuja kunitoa sadaka hapa.
Anataka kunipiga kafara.
Hapa. Hiyo sikufichi, hiyo ndio kichwa sasa alipokuwa ananiumiza kichwa sehemu nyingine. Huyu hapa anataka kunitoa sadaka huyu. Mpaka kuna siku nyingine sasa akinishtua kule home. Abubakar, today we're gonna go petrol station. I'm Mr. Lee, today I'm sick man. I'm gonna stay in shop. Guestville, I'm never going there. Unasikia, no, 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 my brother, you make me sick. There are a lot of money.
Kweli kuna hela
Mpaka siku hiyo nikamwambia Mr. Lee, you know me, I don't have any gun there. It's gonna be a problem there. Naambia Abdul, gun.
nini gani?
We believe for the Allah subhanahu wa ta'ala. Gun is nothing for Allah. Naambia, no, Mr. Lee, even gun is nothing. All the people, they are mad money. This country's got mad people, all of them. Mwenye anambia, hey, Abdul, wewe unamwamini Mungu?
Eh, ambao muamini Allah tu.
Naambia nchi zenyewe zina watu wote vichaa, vichaa watupu hao.
Mavichao.
Anaambia Abdul, let me, I'm going to thinking about this. Naambia okay. Siku zinaenda hapo. Siku hiyo sasa ndo namuona sasa kaja kweli originali na bullet proof vest kainunua nguo kimoja hivi kama kina michanga michanga kama ya chuma ile iko ndani ya ile nguo.
Mm. Nguo
Anaambia Abdul, you see how much is this I buy? 60,000 rand. I buy this bulletproof vest. Yani 60,000 kanunua rendi.
rangi
Nikakiangalia kile kinguo naona kweli bulletproof kizito, yani ukikivaa kumwambia kama chalemea hivi, yani kinatakiwa uwe mtu wa mazoezi.
kizito, punguza makali kidogo.
Chalemea kile kinguo. Anambia sasa na sasa hivi hii ndio itakuwa nguo yako unavaa, alafu bunduki mle kule ofisini kwangu nitakuwa ninaacha bunduki. Ukijisikia uaminifu umeondoka ondoka pale, uelewi vizuri, unachukua bunduki. Hiyo bunduki hiyo ni ya kwangu mimi na iko kwenye insurance. Yaani hiyo bunduki ikifanya tatizo lolote ujue mimi ndo nakuja kukama, sio wewe, ni bunduki yangu.
Ukamata so
Alafu nitaacha mle ndani pia nitaacha magazini tatu, risasi 16 16 tatu.
mradi
Yaani ndani nishakuwa na risasi 16 na kuna magazini nyingine tatu za risasi 16 16.
na zingine tatu
Pia inshallah Mr. Jalal, little bit you give me the trustness and to trust myself. Basi akawa sasa anaacha bunduki mule, akaniambia sasa hivi pale sasa ndo kwako wewe, huku madukani kote huku mimi sitaki kukuona. Ukiniambia madukani madukani, mimi unanifanya akili yangu
nachanganyikiwa.
kwa sababu kule ndo nimepoteza hela nyingi, alafu hazijarudi. Ndio haya maduka ndio yamezalisha hiyo hela, ndo tukanunua ile mimi na baba yangu. Yaani hiyo hela ni yangu mimi na baba yangu, kwa sababu baba yangu alishagawanya mitaji kwetu sisi. Yule dada yangu ana mtaji wake, yule ndugu yangu nayemuona na mtaji wake, mimi na mtaji wako watatu.
Wangu
Alafu baba yetu naye ana mtaji wake mwenyewe kama wake. Sasa katika ile petrol station mimi nimetoa hela yangu na baba akatoa hela yake, ndo tumenunua ile sisi watu wawili.
wawili nakwambia
Sasa mimi nataka uwepo pale. Wewe fanya unalolifanya, fanya utakavyofanya, lakini mwisho wa wiki mimi hapa nitakupa randi 1000.
Lakini hela ya kula sijui ya nini yote haina hesabu kwa.
Chukua. Mm.
Ukiwepo pale hela ya kula asubuhi, mchana na jioni utapewa, na tukirudi nyumbani unakula. Lakini mwisho wa wiki nitakupa randi 1000.
Ah, basi alikuwa anapata hela wewe.
Kaambia Mr. Abdul, alhamdulillah. Lakini Manisefu sikufichi, roho inaniuma hapo, roho inaniuma, roho inatetemeka, uoga.
Ulikuwa unauza roho. Uoga nini?
Dakika yote utakuja uweze ukavamiana na watu.
Wakakutoa roho.
Itabidi uonyeshe kweli machezo ya kuitumia bunduki.
Lakini yeye si kwa mtaalamu.
Mi bunduki natumia. Mi bunduki kwanza ninavyoitumia, yani nikikaa sehemu tunajua naangalia sehemu ipi naweza nikakaa ukawa usinipige risasi.
Wengo yani.
Yani protect area, yani silaha lazima ujue, yani na ukiingia sehemu kama hii hapa, yani lazima ujikague, yani mimi naweza nikakaa wapi na mtu asinipige na risasi.
Sasa.
Yani hicho ndio kitu cha kwanza bunduki nataka. Yani so uingie tu sehemu na bunduki alafu ukashindwa kutafuta sehemu za kujilinda yani. Unaona Manisefu?
Sasa.
Basi da. Nyumbani siku hiyo ndo kanionyesha sasa hicho kibegi. Anambia sasa kesho, kuanzia kesho Jumatatu, hichi ni chako.
Chapako.
Mimi ile Jumapili pale nishatoka pale, nishagusia, alinipa hela yangu Ijumaa ile.
Mm.
Jumamosi nikakosa muda kwenda Guguletu kununua ngada kule. Na kile Jumamosi kazi za kuosha gari, sijui nini, nitoe toe majani pale nje, au sio bwana? Kuna maua aliyaona sehemu akayanunua ni yapande. Unajua wenzetu wa Usefu, watu walikuwa na mambo yao yani. Nikapanda yale maua ile Jumamosi, sasa nikakosa kabisa kwenda. Alafu mimi kazi yangu imeisha ile ile Jumamosi asubuhi ndo nimemaliza kete zangu za
Mm.
mpaka ile jioni nafanya ile kazi, naona itakuwaje? Nikasema no sweat, acha niangalie ile itakuwa vipi. Basi Mungu alinisaidia ile nilipokaza ile Jumamosi yote sikusikia rosto ya kutisha. Lakini saa 11 mwazini anaazini, Allahu Akbar, Allahu Akbar, mwazini wa kwanza yule.
Mwili unachuchoma chuchoma.
Tayari nasikia funzo anza kutembea kwenye mwili. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nimeshaanza kusikia chup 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 chup. Joto kali kwanza nasikia. Nchi, fikiria nchi na baridi, lakini wewe unasikia joto linaanza kupanda, ile temperature ya joto ile.
Joto.
Sema
Rosto.
ndunguru mwana manini ukishakuja ndunguru anakuja. Kaona hii Jumapili leo hamna mtu anaenda kazini hapa wala nini. Usio bwana. So Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pale pale piti langu katoka uwani pale kuna kijibomba, au sio? Anza ngatia uzu pale.
Mm.
Tia uzu nini? Wao si wanaswali pale pale ndani.
Mm.
Nikachomoa funguo za mlango mdogo, nikazunguka kwa huku, nikaja nikafungua mlango mdogo. Nikizunguka kwa huku, jua nikipita lazima nipite kwenye dirisha la chumba chake. Kwa sababu nimezunguka kwa huku, nimeacha geti la magari huku, nimezunguka kwa huku uwani kukubwa. Sasa nitapita chini ya dirisha lake la nichungulia, uenda msikitini hapo kuswali. Kumbe kutoka nje tu sikwenda msikitini, kanzu nimeikunja juu, nimeipiga fundo. Huyo mwendo mpaka Gugulitu huyo.
Mbio.
Gugulitu asubuhi asubuhi anamsikia pusha anamgongea kaka kaka. Wewe nani? Ambia Kadjole huyo. Leo mbona ajabu leo asubuhi kama hii? Naambia usidhani siku zote, usizifikirie siku zote zitakuwa sawa, fungua. Fungua vipi ndugu yangu? Naambia jana umeniona hapa hujaniona. Na mimi nikichukua kazi zangu hapa si za wiki, jana nimepigwa na ndunguru, sema sikupata
Muda.
na 500 fungie kazi. Kusanyia kete. Sababu nikimpa 100 au sio?
Mm.
Na nikusanyia kete 5. Na kila kete moja kota pale ni shilingi 20.
Mm. 20.
Na nikusanyia 5 au sio?
Mm.
Nikimpa 200 inakuwa nikimtia 400 nakusanyia kete 20, alafu ananiongezea 5 za nyongeza hiyo nafunga.
20. Nyongeza.
Kwanza katika zile 5 pale pale nakula 2. Pale pale 2 fasta ile ile asubuhi.
Fasta. Kuweka sawa mwili yani.
Kala mbili faster. Kutoka pale ikabidi nikaja zangu geto kwa bi mkubwa hapa. Asubuhi hiyo mwenyewe amini nagonga kaka kaka. Ubani ukolani man. Exen kangaga man ukolani uyapuma wapi man? Naambia ndi apuma esekaya man umama wangu man. Exen kangaga man uyapuma. Utini ukolani? Naambia hai haiko ndimbi mama. Ndiabuya hapa man kumbulisa umama wangu man. Au aufuni mi kungena ngapa exen man. Ah, ukolani man. Huyo bi mkubwa amka na ajigogeda gogoda maana namsikia fungua kadaka. Exen namna hii asubuhi kama hii? Naambia mamangu. Nikaingia sitting room kwake. Nikatulia na bi mkubwa. Nikapiga story kidogo pale. Mkubwa anambia utini man, naambia ni apuma ghetto man. Hakuna kubona zozi ndo za mpanda pagati. Naambia hii tata iki yako man. Nipo ufunguo wangu, nafungua uani nikaenda ghetto. Kenda kuangalia ghetto kule, ghetto hivi na hivi naona kuko fresh. Nafika ghetto naye tena, nikaona ngoja tulia kwanza. Nikachukua katika zile tano nikachukua tatu. Nikapeleka pwani nazo tatu. Zile za nyongeza zile. Sasa ndo najikuta
Uko fiti.
niko vizuri sasa ile nganga.
Ras Kadjole, labda kidogo tupate mapumziko na tubadilishe simu kwa sababu kwa naona kila dakika natoka naenda kuangalia simu imejaa, naona imejaa.
Yes.
Ndugu zetu wa Omari amecomment vitu vizito kidogo hapa. Sisi tulifanya vile kwa maksudi pia, hata kuna Ndonga Kichwa kutoka Zanzibar pia hivyo hivyo naye ame doubt kuhusu sauti, mbona sauti iko vizuri, na Omari vile sauti iko vizuri. Tulifanya hivi maksudi ili tuone comment za watu mbalimbali, kwa sababu mlikuwa mcomment, mlikuwa mshare, wala mlikuwa mlike. Jamani, tunaombeni tafadhalini, jamani, mnatuvunja moyo eh? Mnaangalia watu wengi sana, mnashindwa kulike jamani. Ras Kadjole vipi eh?
Tuombe Mungu na tuwaelimishe tu ndugu zetu.
Eh?
Yaani wakifanya hivyo kulike na kucomment, yaani ndo mnatupa moyo tutoe vitu vyetu vya miaka 20 iliyopita.
Yeah. Moyo.
Yako vipi maisha ya ughaibuni nini? Yaani mnavyo like na kucomment, yaani mnatufanya sisi, mnatupa moyo, yaani na sisi tunatoa zile kumbukumbu zetu. Ili
Niki Hassan, hivyo vitu vyote tumevifanya kwamba maksudi mradi watu mcomment. Maana wengine mnasema mcomment, amfanyeje. Kwa hiyo tumefanya hivyo maksudi mradi mcomment. Sio kwamba tunarekodi simu iko kule, simu iko hapa. Yaani nikifanya hivi hapa, umeona naigusa simu hapa. Umeona? Sio kwamba iko mbali. Kwa hiyo tumefanya hivyo maksudi mradi kuamsha nyinyi watu ambao wasikilizaji muone, mbona huyu anasema aongeze sauti na wakati sisi sauti tunaisikia. Kwa nini aseme hivi? Kwa nini amkaripie Ras Kadjole kwamba sauti iko chini? Sio kwamba simu iko mbali. Tunafanya hivi maksudi mradi nyinyi mpate kucomment na mlike. Na kwa hiyo tumeona comment ziko nyingi zaidi. Kwa hiyo lakini mkiona video hii mtajua maana gani tulimaanisha hivyo. Kwa hiyo tunaomba mcomment na mlike pia, au sio Ras Kadjole?
ndio hivyo bwana, naomba sana hicho kitu.
Au nataka siku moja tunapigana hapa.
Tupigane mitama, turukiane roho nini, itakuwa haina maana nzuri.
Haina maana imadi kio utasema huyu bwana amepigana ndio kipindi ndio kiende juu, wala haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa hiyo tunaomba sisi kipindi kiende juu zaidi munene. Tumeishia pale ambapo asubuhi tupo kwa mama hapa ambapo tushagonga vitu vitatu.
Asubuhi ile nimemgongea mama yangu.
Wacha tubadilishe simu tuweke simu nyingine, tulikuwa japo dakika 10 au 15. Au sio Ras Kadjole?
Sasa.